Climate co-benefits na justice, namna gani ambavyo tunaweza kubend haki na mazingira. Mimi mwaka 2000 nilikuwa naishi Morogoro, sikuwahi kuona ule mlima. Sasa hivi tunauona. Kwa vyote vile iwavyo, lazima tujiandae kama mahakama. Lazima muda ambao sio mrefu tutapata mashauri yanayohusiana na mabadiliko ya hali ya hewa. Wale watu ambao walikuwa wanalima kule juu watakwenda kulima wapi? Lazima kutakuwepo na ugomvi wa ardhi. Sisi tumeanza kujiandaa. Mabadiliko ya hali ya hewa yanaita El Nino, yakavunja nyumba, wakabomolewa watu nyumba. Hawa watu lazima tuanze kujiandaa, tuwashughulikie nao namna gani? Matumizi yetu ya nishati yanaongezeka kila mwaka. Sisi mahakama tufanye kitu gani kupunguza matumizi ya nishati? Majengo yetu tunayojenga yote tumetengeneza kitu kinaitwa climate co-benefit. Ni kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya bila kutumia nishati au tukatumia nishati mbadala au tukatumia nishati chache? Kwa mfano tumeweka motion sensing lights. Ukipita na waka, ukipita inazima. Asilimia 53 ya wananchi walikuwa na huduma za mahakama kuu kwenye mikoa yao mwaka 2015. Mwaka 2023 asilimia 83 ya wananchi wana huduma za mahakama kuu kwenye mikoa yao. Kwa maana mpaka mwaka jana tulikuwa tumeanzisha mahakama kuu kwenye mikoa ambayo haikuwa na mahakama kuu mwaka 2015, ikiwa Morogoro, Geita, Manyara, mikoa mitatu. Na kabla mwaka huu wa fedha hujaisha, tutakuwa tumeanzisha huduma za mahakama kuu mikoa yote ya Tanzania bara.
Kwa huduma yangu nimepokelewa vizuri na nimepata huduma vizuri. Sijakumbana na changamoto ya aina yoyote ile. Huduma niliyofuata ni huduma tu ya kifamilia, lakini nimepata kusikilizwa. Wale ambao wanaona wanakosewa haki zao na wanahisi labda mahakamani hawawezi kupata suluhu, wanaweza wakafika, kwa sababu mahakama ipo kwa ajili ya kusikiliza wananchi na kusaidia wananchi kutatua changamoto zao na kupata haki zao ambazo zile wanazikosa.